Ya kwanza Tanzania utapata kufahamu, si ndio eh?
Yeah.
Time ya kibajaji chetu, kaka bajaji bwana.
Time ya kibajai.
Kibajaji chetu, kutokana na mchango wake kwenye game tuliamua kujiweka katika nafasi fulani hivi kwamba kila Alhamis tunatambua mchango wa msanii mmoja wa kitambo, na tukaanza na wiki 5 za dua na sala maalum kwa professor J, na leo dua ya Professor J inatokea Bagamoyo jamani, eneo ambalo tulisikia hata kwa mzee wetu JK Nyerere alienda kufanyiwa dua enzi za harakati. Kaka Bajaji ametuambia dua ya mwanamke inapokelewa kirahisi zaidi, na tumeamua. Huyu hapa Kaka Bajaji.
Mimi nataka kuondoka, nimepata abiria.
Ndo ile time ya kibajaji, story na mista kwenye kibajaji, kibajaji chetu, kibajaji chetu.
Kibajaji kimesafiri kutokea Dar es Salaam mpaka Bagamoyo na hapa nimeambiwa ni kidongo chekundu. Sasa kidongo chekundu, Dar es Salaam pia kuna kidongo chekundu. Hivi Bagamoyo story yake kwamba kuna mwana fulani hivi aliumizwa na mapenzi, sijui ni chifu, akasema bwana, huko eneo unaacha moyo kabisa, ndio Bagamoyo.
Sio kweli.
Alafu wazungu kwa kuto kuongea vizuri, sasa hii ni Bagamoyo.
Hamna bwana.
Hii si ndivyo wanangu wananiambia hivyo ni wakati nilivyokuwa nafika niko nipitia maeneo fulani pale roundabout, kuna mtu ameniambia hivyo kwamba Bagamoyo
Bagamoyo, kwa nini imeitwa Bagamoyo? Bagamoyo ni kwamba kipindi cha nyuma watumwa wakati wanatoka huko wanavyokuja pale ndo wanakuwa kama wanakuja kupumzika. Sasa vile kupumzika kwao ndo wanaubwaga moyo, lakini licha ya hivyo, kama unakuja kwa namna nyingine, Bagamoyo unaambiwa ukiubwaga moyo wake wasee kuuchukua kuurudisha kwako ni mtihani.
Yani hapo kwenye mapenzi ama kwenye nini?
Yes.
Hivi ukitoka hapa tulipo umesema kidongo chekundu. Mtaa ule kuna siku sijui kunaitwa nini Magome?
Yes, kuna Magomeni kule, kuna Nia Njema, yes.
Oh, yeah, yani Magomeni sio Magomeni mapipa hapa, Magomeni tuko Bagamoyo, muelewe? Sawa. Oh, mwanzoni ulivyonikaribisha uniambia wewe ni
Yes, SUMAUJATA.
SUMAUJATA ni nini?
Shujaa wa maendeleo na ustawi
Shujaa wa maendeleo na ustawi wa
jamii Tanzania. Mimi ni mwanachama lakini ni kiongozi wa kitaifa katika idara ya wanafunzi wa sekondari, shule za msingi, awali, vyuo vya kati na vyuo vikuu.
Right. So leo kila Alhamis unajuaga nini tutafanya, na kwa heshima na taadhima nimesafiri kutoka Dar es Salaam kuja Bagamoyo. Najua kwa namna moja ama nyingine jina la Professor J pamoja na wewe na ubize wote wa kitaifa, mambo ya kiserikali, mambo ya SUMAUJATA, mambo, lakini bado kuna nafasi ya kuweza kuisikiliza burudani.
Yeah, unajua wakati tunakuwa tunasikia vile akina Juma Nature, akina nani wale, nani Fid Q, sijui.
Na unamjua Fid Q kweli jinsi ulivyo hiyo?
Ni watu ambao unajua wakati ule music inaanza walikuwa wachache sana. Kwa hiyo ni watu ambao wamesikika sana katika radios.
Professor J unamfahamu kwenye?
Actually, ni mwanamuziki lakini alikuwa ni mbunge. Kama ni mbunge ina maana anaihudumia jamii, alihudumia jamii kwa namna vile alivyojaliwa kuihudumia. Kwa hiyo mimi namhesabu ni mzalendo fulani ambaye alijitoa kwa ajili ya jamii ya sehemu fulani katika Tanzania.
Okay, so kwa namna hiyo, pamoja tunajua mwenzetu amepata changamoto, yuko hospitalini kwa muda mrefu, ana changamoto ya kiafya. Mimi nataka nikupe nafasi tuweze kumfanyia dua Professor J kwa namna moja ama nyingine.
Naamini kwamba kila mmoja ana imani yake, lakini tunaamini Mungu mmoja, na katika upande wa dua huwa tunaika pembeni kuhusiana na itikadi zetu za dini, kwa sababu hata Mtume Muhammad ameishi na wale ambao si Waislamu kwa namna nzuri sana. Dua kama dua huwa inatoka katika nafsi ya mtu moja kwa moja. Sina zaidi la kumwomba Mwenyezi Mungu, nafikiri itakuwa ni dua tosha sana kwake na kwa familia yake, kumwombea Mwenyezi Mungu amjalie shifaha, Ya haraka, amjalie sia njema, aweze kumwondolea maradhi aliyokuwa nayo, lakini amjalie apate nguvu, yes, aweze kurudi kwenye majukumu yake ya kila siku. Na naamini kwamba kuna familia ambazo zilikuwa ziko nyuma yake, basi Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na huruma zake aweze kumhurumia. Ya, najua yupo kwenye ibada, sisi tunaamini kwamba maradhi ni ibada, lakini ibada wakati mwingine watu hukufuru. Mwenyezi Mungu awaondolee fikra za kufuru ndani yake, awape nguvu, awape na subra kwa kipindi hiki, lakini all in all tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie apate siha njema, apate nguvu, arudi katika majukumu yake ya kila siku.